Usipoipata tabu hautaijua raha. Shadrack James amejipatia ajira kama meneja wa ukusanyaji wa nywele za binadamu kwenye salon na nyingine kuzifuata dampo. Inaweza kuonekana ni tabu, lakini kwake ni fursa yenye furaha.
Shughuli yangu inaanzia katika saluni ambapo huwa tunazikusanya taka zetu na kuzisafirisha mpaka SIDO ambapo hapo ndipo uzalishaji wetu unaendelea.
Si jambo linaloweza kuaminika kwa wepesi kwamba nywele zinaweza kuwa malighafi ya msingi ya kutengeneza mbolea. Huu ni ubunifu wa David Denis, mwanzilishi wa kampuni ya Cut Off Recycle inayozalisha mbolea ya maji kwa kutumia nywele.
So nilipata fursa ya kufanya kazi kwenye maabara ya shule katikati ya mwaka 2017 na 2018. Nilikuja kugundua kwamba ndani ya nywele tuna asilimia 17 ya nitrogen. Ikanipa fursa ya kuwaza kwamba kama mwanafunzi wa sayansi, mbona mimea inahitaji nitrogen? Mimea yetu yote inahitaji nitrogen kwa ajili ya kukua. Kwa hiyo leo tunataka kutengeneza lita 10 za mbolea. Kikawaida tunatumia gramu 50 kutengeneza lita 1. Tutaongeza kimiminika. Kimiminika hichi ni lita 1, ni enzyme ambayo tutatumia katika kuchakata nywele na kuzikatakata. Kimiminika hichi ni halisi na ni rafiki katika mazingira. Hapa tutapata amino acids kutokana na nywele hizi. Baada ya hapa tutaweka lita 9 ambazo ni za maji, tutapima kwa usahihi sana. Tutaacha kwa masaa 24 ili tuache nywele zote ziweze kuyeyuka huko. Ndio, nywele zetu zimeshayeyuka yote. Tutaongeza virutubisho nyongeza ili kusaidia mizizi kuwa imara zaidi.
Katika mililita 50 huwa natumia maji lita 20. Kwa hiyo mililita 50 zetu tunatafuta kipimo hichi mara mbili kwa maji lita 20. Kwa hiyo tunapo boost hivi maua yanapata kuchanua kwa ubora zaidi, unavyoona yanang'aa, na wateja wetu wengi wanaulizia kuwa maua yenu huwa mnayarutubisha kupitia dawa ya aina gani.
Vijana kama hawa wanatakiwa wapewe moyo, kwa sababu ni vijana wachache wenye uzalendo wa namna hii, lakini wenye ubunifu wa kiwango kikubwa namna hii. Mara nyingi vijana wengi wakimaliza chuo kikuu kama alivyomaliza David, huwa wanatembea na bahasha ya kaki kuomba kazi. Sasa serikali inajitahidi kutoa kazi, lakini kazi haiwezi kupatikana kwa kila kijana anayetoka chuo kikuu. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa Watanzania wote, kwanza watumie product hii kuisaidia kampuni yake, yeye na vijana wenzake. Wameniambia wako 10 kwenye hiyo kampuni, ili waweze kutengeneza ajira kubwa.
Katika ulimwengu wa leo ambapo uvumbuzi na ubunifu vinachochea maendeleo, kampuni ya Cut Off Recycle wameonyesha kwamba hata taka zinazodharauliwa kama nywele zinaweza kuwa na manufaa makubwa. Mimi ni Ramadhani Mvungi.